Teni. Mmemaliza katika nafasi ya kwanza kwenye kundi. Kwanza hii mmeipokeaje na je, yalikuwa matarajio yenu haya kulingana na ugumu wa mashindano?
Ya, haya yalikuwa ni matarajio yetu. Matarajio ya kwanza yalikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafuzu. Lakini matarajio ya pili yalikuwa ni kuhakikisha kwamba leo tunapata pointi tatu ambazo zitatupeleka katika kilele cha grupu.
Mlianza kama chini hivi lakini mmebadilika kiwango kikubwa kadri mnavyozidi kwenda. Kama wachezaji mmeseti malengo kufikia wapi kwenye michuano hii?
Kwanza hali ya hewa kidogo jua ilikuwa kali sana kiukweli. Kipindi cha kwanza kama ulivyoona kidogo tulikuwa chini kwa sababu hali ya hewa kidogo ilikuwa ni ngumu sana, lakini tulivyorudi tukasikiza maelekezo ya mwalimu na kidogo na hali ya hewa ikawa imepoa, na ndio maana tumeweza kufight tukapata matokeo.
Kwenye michuano sasa, mnatamani kufikia katika eneo gani ama kumalizaje michuano hii msimu huu?
Kikubwa malengo ya kwanza yalikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafuzu. Tunashukuru kwamba hilo tumelitimiza, lakini malengo yetu ya pili ni kuhakikisha kwamba robo finali tunaenda kuicheza, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kuingia nusu finali, then vitu vingine viweze kufuata.
Ni kwamba ukimaliza katika nafasi ya kwanza unaenda kupata timu inaonekana kama nyepesi hivi ambayo imemaliza katika nafasi ya pili. Nyie pia mnaamini hivyo ama mnalionaje?
Malengo ya Simba niseme kwamba ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu kila mechi, na niseme tu kwamba hatupo katika level ya kusema, yani Simba ilipofikia sasa hivi hatupo kwenye level ya kusema kwamba fulani tumuogope au fulani hayupo sawa, lakini siku zote unapomaliza katika group yako, unapomaliza katika kilele ni kuhakikisha kwamba unatengeneza kama timu, unahakikisha kwamba unatengeneza niseme kwamba unatengeneza nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unafanya vizuri katika michezo yako inayofuata, kwa sababu hata mpinzani ambaye utakuja kukutana naye anaamini kwamba mpaka umemaliza katika group stage, umemaliza katika kinara, ina maana wewe ni timu nzuri. Na nafikiri sasa hivi Simba ni timu ambayo inaogopeka Afrika. Kwa hiyo kufanya vizuri kwetu kwa katika kinara katika group ni kuhakikisha kwamba tunaendelea ku maintain kama timu, na wale ambao wanakuja kupangiwa na sisi wanakuwa na wasiwasi na sisi.
Mnafanya vizuri nje na ndani. Msimu huu ukiutazama, mnarejea kwenye makali yenu yale ambayo Simba inaogopeka nje na ndani ya Tanzania.
Taratibu taratibu tunarudi kule ambapo tulipokuwa mwanzo. Na kiukweli nawashukuru sana wachezaji wenzangu, tunaendelea kupambana, tunaendelea kuipambania beji ya Simba na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo viongozi wetu wametupatia katika msimu huu.
Tumalize na ilikuwa ngumu kiasi gani leo mmecheza bila mashabiki wenu katika uwanja wenu wa nyumbani, uwanja wa kujidai kwenye kalai la Mkapa?
Kulikuwa na ugumu kwa sababu tumezoea nyumbani mashabiki wetu wanakuwa wako wengi na wanatusupport. Lakini kutokuwepo leo haikumaanisha kwamba tusipambane kwa ajili ya timu, kwa ajili ya timu yao. Na kikubwa tunashukuru kwamba naamini walikuwa wengi ambao wanatuombea dua, na tunashukuru kwamba dua zao zimeenda kusaidia na tumepata alama tatu.
Asante sana kapteni.
Asante sana.